Lakini Allah tabaraka wa taala katika surati Nur aya ya 31 vile vile akatangaza kwamba hii tauba inatuhusu sote, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Tubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili mpate kufaulu. Ndugu zangu katika iman, swala la tauba ni swala la wajibu, ni ibada ya lazima. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa ni rahimun bil ibad, ni mwenye huruma kwa waja wake, bado Allah subhanahu wa ta'ala pale tunapotubia Allah anafurahi. Angalieni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumemkosea, tumemuasi, tumekwenda kinyume na maelekezo, lakini akatubembeleza, akatuita kwa wito wa kutubembeleza tutubie, na tukitubia Allah anafurahi. Katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Muslim, ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, lallahu ashaddu farahan bitawbati abdihi hina yatubu ilayhi. Allah tabaraka wa taala ashaddu farahan, ana furaha kubwa zaidi kwa mja wake, hina yatubu ilayhi, pale anapotubia akarejea kwa Mola wake, min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardhi falatin, kuliko furaha anayokuwa nayo mmoja wenu mtu ambaye alikuwa yuko jangwani akiwa juu ya mnyama wake, anacho kipandwa chake, na hapo ndipo amefunga zadu safar, amefunga mahitajio yake yote. Lakini mtu huyu yuko pahala ambapo hatarajii kupata msaada wa yoyote zaidi ya ile akiba yake aliyokuwa nayo. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, famfalatat minhu wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu, yule mnyama wake akakimbia akaondoka, na ndiyo kuna chakula chake na kinywaji chake. Fa aisa minha, huyu bwana akakata tamaa ya kumpata mnyama wake, au kwa lugha nyingine akakata tamaa ya uhai, kwa sababu yule mnyama ndo amebeba asbabu za uhai wake. Alipokata tamaa, faata shajaratan faltaja, akaelekea katika mti akalala katika kivuli cha ule mti. Qad aisa min rahilati, amekata tamaa ya kukipata kipandwa chake, amekata tamaa ya maisha, kwa sababu hatarajii kumpata mtu maeneo yale ambaye anaweza akampa msaada. Fabainama huwa kadhalik, wakati akiwa katika hali hiyo ya kuyasubiri mauti, idha huwa biha qa'imatun inda, mara anamuona mnyama wake amerudi na amesimama mbele yake. Fa akhadha bi khitamiha, akashika hatamu ya mnyama wake. Thumma qala min shiddati alfarah, kisha akasema maneno haya kwa furaha ya hali ya juu imemzidi, akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ewe Allah, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Akhta min shiddati alfarah, asema Mtume sallam, huyu bwana amekosea maneno kwa sababu ya furaha iliyomzidi.
تغيب وضعت